Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tupo na Abisai, tuna mengi zaidi ya kuzungumza mwanamichezo. Karibu sana mtazamaji wa PMTV, lakini nataka nikwambia PMBet ndiyo habari ya mjini. Hakikisha unajisajili kama bado, hakikisha unaenda kujishindia magari pamoja na pesa ambazo zinaendelea kutoka huko kila siku, kila wiki. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na Abisai. Yapo mengi zaidi ya kimichezo. Safari hii tunaona namna gani ambavyo kila mtu anajaribu kujiweka sawa katika dirisha la usajili kwa ajili ya kuja vyema na bora zaidi msimu ujao ligi kuu soka Tanzania bara. Tunazungumzia vilabu vyetu vya soka nyumbani hapa, tunazungumzia Simba, tunazungumzia Young Africa na wengine wengi ambao wanashiriki. Abisai, mambo?
Naam. Niko poa.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Mambo mengine?
Mungu anajalia, uzima upo, tunapambana.
Naona mapambana na wanaoshuka airport tu sasa hivi. Leo anakuja huyu.
Kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu. Dirisha la usajili ndo muda wake.
Ila wageni unaonaje?
Wanaosajiliwa?
Wageni ambao washashuka mpaka sasa hivi.
Wachezaji wazuri, wachezaji wazuri. Azam amesajili vizuri, Yanga amesajili vizuri, Simba waliowapata nao wako vizuri, wanaendelea kuwashusha tu.
Ndio. Ndio.
Singida huko na wenyewe wako vizuri.
Mambo moto.
Timu nyingi zinasajili vizuri kwa sababu naona hao wanaosajili sasa hivi wachezaji wengi wa kimataifa wanaona wanajiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo wanasajili quality, wachezaji ambao wako vizuri.
Mpaka sasa namna ambavyo unawaangalia timu zote ambazo zinafanya usajili, kwako wewe unavyoangalia mwenendo wao, namna ambavyo wanavyosajili, nani ambao unaona ametendea haki dirisha hili la usajili?
Usajili mzuri ni ule ambao unakuja kutibu mahitaji ya timu. Mahitaji ya timu tunayajuaje? Tunaangalia ripoti ya coach, aidha ameondoka au yupo kwenye timu.
Okay.
Yule anayesajili kwa ajili ya kurekebisha yale, hapo anatibu tatizo. Leo tunasubiri kuwaona wachezaji, je, watatibu kweli?
Ni tatizo kweli limetibika?
Kwa hiyo kwa mfano, kwa sasa ni mapema kusema nani kasajili sana vizuri kwa sababu hawajacheza. Lakini kwa kuangalia performance za wachezaji huko walipotoka, unaweza kusema so far Yanga wamesajili vizuri kwa sababu timu yao haijabomoka.
Ndio.
Umeelewa? Wamemuongeza Mohamed Hussein, lakini kuna Boka ambaye bila Mohamed Hussein alikuwa na kibabaga amesaidia Yanga kuwa mabingwa.
Mohamed Hussein Zimbwe. Yes, Nixon.
Yes. Lakini kwenye eneo la striking na washambuliaji wa mbele wamemuongeza Celestin Ecua. Bila yeye lakini watu walikuwepo. Kwa unaona ni ongezeko zuri sababu Musonda ametoka. Kwenye midfield ametoka Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Wamemuongeza Lassine Kouma.
Kuma.
Ko Magic. Ongezeko zuri. Unaona, kwa hiyo wana wachezaji vijana wakina Casemiro wa watu wa Zanzibar ni kwenye kuongezea. Ukiondoa hapo waliobaki wote wapo kwenye nafasi na timu yao ilikuwa bora. Kwa kama wanaongeza, maana yake timu yao wanaongezea ubora ambao ulikuwepo. Sasa kwa Simba naona wachezaji wengi wametoka.
Ndio.
Kwa hiyo ule msemo wa kusema wanajenga timu nauona kama unarudi tena. Kwa sababu namba 3 wote hawapo, ndio wamempata Kadim Diao, wanafanyia majaribio kuangalia watampata vipi Mlingo kutoka na Mungo eneo la namba 3.
Yes.
Wanazungumza na Azam kuona wanampataje Msindo kwenye namba 3.
Castro.
Yes.
Kumbe bado wanamhitaji.
Yes, wanamhitaji, Fadlu anamtaka kwenye plani zake.
Yupo kwenye project yake. Okay.
Yes. Kwenye midfield Ngoma ametoka, wamempata Alassane Kante.
Kante, yeah.
Yes. Kutoka Bitazan Tunisia, naye atakuwa mpya kwenye midfield. Na ni sehemu muhimu ile, anatakiwa naye akop aone anachezaje. Kwenye striker wamempata Soa.
Yes, Jonathan.
Kuna taarifa kutokana na idadi ya wachezaji wanaweza wakamtoa Ateba kwa sababu kuna ofa kutoka Maghreb ya Morocco.
Okay. Okay, hiyo loenda.
Yes, anaweza akatoka. Soa anaingia. Na striking ni sehemu nyingine ya kuadapt kwa sababu lazima ujue timu inatengenezaje nafasi na kimbiaje, nani ananifanyia nini.
Yeah.
Hatujamuona ila wamemuongeza.
Jonathan.
Yes, na wanaendelea kusajili. Kwa hiyo tunasubiri kuona na wao Simba wana kitu gani. Sasa haya ni maeneo ambayo Simba wanayaangalia kuyaboresha. Kipa nimeambiwa wamembakisha Kamara.
Kamara Musa.
Yes, walikuwa wanazungumza naye kuangalia kama wanaweza kumtoa kwa sababu alikuwa anahitaji dola 7,000 kama mshahara.
Yeah.
Naona wamelisort hilo swala.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na wenyewe wanasajili. Sasa msimu uliopita tumeona Simba imefika hatua iliyofika kwa sababu Fadlu Davids Rahman aliona wachezaji waliokuwepo sio kucheza possession based football, sio wa kujiachia nao.
Akaamua awe anacheza kimkakati tu kwenye kila mechi. Ndio maana Simba imefika hapo ilipofika. Ilikuwa inacheza mechi mara nyingi kimahesabu makali. Kipindi cha kwanza wanatumia nguvu wapate magoli, kipindi cha pili energy ikipungua wanakuwa wanalinda na wanafunga kwa matukio. Wanashinda mchezo. Wakikutana na timu ambazo zinatoa test ambazo zinawahitaji Simba wawe kwenye mechi muda wote, walikuwa wanapata taabu sana.
Ndio.
Rejea mechi za Azam wamerudishiwa magoli jioni, mechi za Yanga wamefungwa jioni, unaelewa? Mechi ya Berkane wanafungwa jioni. Kwa hiyo sasa msimu huu mimi bado sijaona hata nusu ya Fadlu, ila nimeona ishara ni kocha bora.
Kwa namna ambavyo unavyomfahamu Fadlu.
No, kwa namna ambavyo naona anavyo read game yake na decisions anazofanya kwenye substitution na kutafuta solution ya vitu, unaona ni kocha ambaye brain yake inafanya kazi, lakini anakosa wanajeshi wale wa kumfanyia kazi.
Okay.
Na ndio maana amedemand sasa hivi watu kabisa kwa majina, yuko timu fulani namtaka huyu, ukimkosa huyu mchukue huyu, ukimkosa huyu mchukue huyu, kwa sababu ameshaona ninakosa watu gani.
Ndio. Ndio.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo yawezekana Fadlu akipata wachezaji wake, tutaanza kuona Simba anacheza kifadri Fadlu. Ndio tutasema aha, sasa Simba hivi ndo wanavyotaka kucheza hivi. Ila kwa msimu uliopita walikuwa wanacheza kimkakati sana. There was no, yani hawakuwa comfortable kwenye mechi nyingi.
Ndio.
Chache tu ndo walikuwa wanapata mechi ambazo wapinzani ni wepesi, wanawafunga.
Wanaonyesha ubora wao.
Yes, lakini imekuwa sio ile ya combination play kama ambavyo labda Azam wanavyocheza au Yanga wanavyocheza.
Mwendelezo.
Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyowaona.
Sawa.
Yeah.
Umezungumza hapo namna ambavyo mtazamo wako sasa usajili ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani, lakini upande na hata wa wale wachezaji ambao pengine wamepewa mkono wa kwaheri kwa upande wa timu zote mbili, tumeona Yanga ndio timu pekee ambayo imetoa thank you za wachezaji wachache baina yao dhidi ya Simba ambao wao mpaka sasa hivi wachezaji takriban 9 ambao wameachana nao. Tukianza kwa Young Africa ambao wameachana na Stephane Aziz Ki ambao wamemuuza, lakini pia Jonas Mkude, Clatous Chota Chama na wote ambao wameachana nao. Pengine mapungufu haya kwa upande wa Young Africa ambao wachezaji walikuwa tegemezi miongoni mwao katika kikosi cha Yanga, tunaweza kupata kuona mtazamo pengine Yanga itaenda kupata pengo la namna moja ama nyingine kwa kuondoka kwa wachezaji hao.
Hapana, sidhani kwa sababu tathmini yangu itajikita msimu uliomalizika kabla Yanga hawajasajili. Chama alikuwa hapati nafasi sana.
Ile alikuwa mbadala wa Aziz Ki.
Aucho aliumia kuna muda mrefu. Nafasi yake Abuya aliingia, alicheza vizuri sana. Na hata aliporudi Aucho ililazimika Abuya naye awepo kwenye timu pamoja na Mudathir. Hususan mechi ya dabi ile dhidi ya Simba ambayo alimfanya Aucho asiwe na majukumu mengi uwanjani. Kubaki tu kuhozi nafasi, Mudathir na Abuya wana press juu, wanarudi, wanapora mpira, wanamsaidia brother, wanachukua pasi, wanaenda. Alikuwa kama na wanacheza kwa ajili yake. Sababu alijua ametoka injury muda mrefu, mwili mkubwa, hana kasi ya kumatch na kina Mpanzu, wakawa wanakuja kumficha asiwe exposed. Kwa hiyo Yanga walicheza vizuri wakati Aucho amerecover na hakuwepo. Sio, umeelewa? Jonas hakuwa anacheza muda mrefu, huwezi kusema kama ni pengo. Kakaa benchi kubwa sana, yani muda mrefu sana.
Ndio.
Kennedy Musonda the same, huwezi kusema pengo kwa sababu alikuwa anaumwa, anaumia, anarudi kwenye timu, akipata dakika chache anafunga, anakaa benchi, anarudi tena kuumwa, kuna muda hayupo, huwezi kusema tena ni pengo. Kwa hiyo ni Aucho, ambapo nafasi yake wamemleta Bala Musa Conte ambaye ni kiungo mzuri mkabaji.
Conte ya.
Ni kiungo namba 6 ambaye game yake inakaba sana na ukabaji wake eneo kubwa ni tackling, anaingia sana uvunguni, connecting pass anazipiga vizuri na ana ustadi sana kupiga pasi hizi kwa mapana. Ni vice versa ya uchezaji wa Alidi, sababu Alidi anaburuza sana pasi. Alikuwa master sana kwenye hilo. Pokea pasi kwa mabeki anaburuza, wewe unapokea pasi imeburuzwa ukiwa umekabwa, inakufanya uwe rahisi kucheza hata kama uko kwenye pressure. Kwa hiyo alikuwa na simplify game kwa wenzake, inakuwa inafungua kirahisi. Bala hayuko vile, ila anapiga wide sana na connecting kwamba bwana chezeni, mimi nishakaba, chezeni. Hiyo ndio game yake na mzuri. Kwa hiyo wameongeza kitu pale, huwezi kusema hawajaongeza kitu. Kwa hiyo kwa Chama kutoka, Aziz ametoka, kumbuka kuna Pacome. Kwa hiyo kwa sasa ndo tuseme ndo anakuwa starman wa Yanga sasa baada ya Aziz kutoka. Alafu Max kumbuka bado yupo. Alafu anaongezeka Lassine Kouma kwenye 10.
Yeah.
Kwa Azizi alikuwa na uimara mzuri sana wa kufunga kwa mashuti na free kicks nzuri sana kwa mchezaji wote wa Yanga. Pale watahitaji mchezaji game changer kama yeye.
Pale wana Lassine Kouma, sio? Yeye amecheza misimu miwili Stade Malien. Kwanza alianza na ile timu akiwa na miaka 10. Mpaka anaondoka miaka 21. Amekaa pale miaka 11 kwenye level za timu ya wadogo.
Ndio.
Walikuwa wanamchukulia kama mchezaji key figure pale kwao. Alipokuwa anatoka akademi hii anaenda miaka hii. Ni kiungo namba 10, namba 8. Anahusifika sana kwa kutengeneza nafasi na usahihi wa pass. Mzuri sana kwenye mambo hayo.
Kwa hiyo pengo halitaonekana.
Sidhani, kwa sababu ukimwangalia msimu wake wa kwanza wa 23-24 walikuwa mabingwa wa Mali, alifunga magoli 6. Confederation team ilifika robo, alitengeneza nafasi 12, alikuwa mchezaji wa 7 kutengeneza nafasi nyingi. Usahihi wa pasi 80%. Miongoni mwa waliotengeneza usahihi wa pasi mwingi. Msimu uliofuatia ndio uliomalizika. Walikuwa mabingwa wa Mali tena. Kwenye ligi alifunga magoli 8. Mchezaji wa 3 kwenye list ya top scorers. Yule striker wa Stade Malien Mokhtar Mohamed Cisse ndo alikuwa top scorer mabao 14. Yeye alitengeneza assist 6 huyu Lassine Kouma. Involvement ya goli 14. Lakini kwenye kombe la shirikisho timu yake ilifika makundi, hawakuenda robo safari hii. Nafasi 11 kazitengeneza kwenye mechi chache tofauti na msimu uliopita. Usahihi wa pasi 79.5 sawa na 80 kama ile aliyopita. Kwa hiyo anaonyesha na consistency ya passing. Sasa pale kwenye namba 10 ataadapt tu kuangalia Dube anakimbiaje au Mzize au wenzangu wanachezaje ili na yeye akop awasaidie Yanga. Ila kwa kumwangalia alipotoka ni mchezaji mzuri sana.
Sawa. ABBISAY, tumalizie na issue ya Faisal. Anatajwa sana kushuka Simba. Pengine ni kiungo ambaye Simba wanamuhusudu sana. Pengine unaona ni kweli Simba wanamhitaji Faisal na deal la Faisal, una tetesi zozote ambazo unafahamu kuhusiana na yeye kutua unyamani?
Kwa taarifa ambazo mimi nazijua za kikachero kuhusiana na Faisal ni kwamba Simba wanazungumza na Azam kutaka kushusha release clause ya Faisal dola 500,000 za Kimarekani. Hoja ya Simba ni kama ya Mwalimu Nabi ya kipindi kile kwamba hii mliithaminisha miaka 3, wakati Faisal ametoka Yanga ameenda Azam, kashatumika miaka hii miwili, inakuwaje tena release clause inabaki ile ile 500 dola za Kimarekani, amini 500,000? Kwa nini isipungue? Kwa sababu miaka miwili kashatumikia huyu mchezaji.
Kwa hiyo Azam ndo
Kwa bageni iko hapo. Simba wanatamani ile ipungue. Awali walikuwa na dola 200,000 Azam ambayo hawakuitaka. Na kwa muda huu walikuwa wanatumia uandamizi, walikuwa hawajapita kwenye mfumo wa timu. Walikuwa wanazungumza na mmoja wa kiongozi wa juu wa Azam FC kuona wanapitia mlango wa nyuma kumpata Faisal Salum. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka leo Jumatatu leo tarehe 28 mwezi wa 7, kwenye ukachero wangu hakuna sehemu ambayo nimeona Faisal amesaini.
Kuna asilimia ngapi kwako unaziona za Faisal kwenda Simba?
Asilimia ni kubwa zaidi kwa sababu yeye mwenyewe yuko radhi kwenda, sababu Azam ameshacheza, Yanga ameshacheza, yeye mwenyewe kwa watu wake wa karibu wanasema anatamani kwenda kucheza Simba, yuko radhi.
Ni Faisal kwenda Simba.
Na kuna muda taarifa za kikachero ni kwamba walizungumza na Simba na walikubaliana kwamba watampa milioni 750 na mshahara milioni 50 kwa mwezi, asaini miaka miwili kwenda Simba. Kwake ilikuwa okay. Issue ilikuwa ile release clause ya Azam wanaimalizaje? Fedha nyingi, dola 500,000 ni fedha nyingi sana, kwa sababu dola milioni 1 ni bilioni 2 na milioni 600 hivi. Kwa dola 500,000 kama bilioni na zaidi, kwenda tunaenda kwenye karibia na 2. Kwa hiyo sasa unaona wingo hizo hela zilipokuwa nyingi, Simba ndio walikuwa wanataka zipungue. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naona, ila wanamhitaji sana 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 Simba Faisal Salum. Nadhani ndio usajili wao ambao wana target kama ndio usajili mkubwa wa dirisha kwa kubadilisha upepo wa chochote ambacho kilitokea msimu uliopita kumpata ili watambe naye. Simba anasubiri kumsajili Faisal ili watambe naye, ndio top target transfer yao kwenye dirisha hili, kama ambavyo timu nyingine wanasajili zao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyomuona, lakini ukimtazama Faisal anavyocheza, Ukitazama na mahitaji ya Simba pale alipokuwa Jean Charles AHOUA, kwa binafsi sioni utofauti mkubwa, unajua
Yaani hauoni utofauti wa Jean Charles AHOUA pamoja na Faisal Salum?
sioni kwa gap hilo kubwa, nitaelezea.
Yaani kimaana kiuwezo ama kivipi?
Yaani Faisal kwenye game yake Ni mzuri sana asipokuwa na mpira mguuni, kusoma movement za timu, afu anaenda kushambulia eneo la wazi ambalo nyie mlioni. Tunasema the blind side of defense. Nyie mnaangalia cross inapigwa wapi, huku au huku. Yeye anatoka hapa katikati anakuja. Ndio maana anafunga zile bangers, rebound balls, anaingia kwenye box kama haonekani, ana score. Anafunga. Na assist zake zinatokana na hapo.
Wakati huo Jean Charles
Jean Charles yeye ni mzuri kwenye mipira ya kuchop na ambayo ndo maana inafanana na zile set play anazopiga. Kona anapiga watu mnafunga. Free kicks anazipiga mnafunga. Kwenye open game anachop mpira kwenye nafasi unakimbilia unafunga. Magoli yake amekuwa mzuri kufunga kwenye set play. Sijui umeelewa. Kwenye mchango.
wa timu.
Yes, Jean Charles amekuwa top scorer wa Simba. Amekuwa top scorer wa ligi. Na ndio mchezaji pekee akahusika kwenye magoli mengi 25. Si ndio? Lakini Faisal amekuwa top assist kule, assist 13 kwenye ligi. Huyu ana assist, huyu anafunga.
Kumbuka msimu wa ulioisha naye pia alikuwa ni mshiriki namba 2 ambaye alikuwa na idadi kubwa magoli mbele ya Stephane Aziz Ki.
Yes, alikuwa second top scorer, afunga magoli nadhani 19. Sasa ukienda kwenye CAF Champions League ambayo Simba amefika finali, Jean Charles ametengeneza nafasi nyingi kuliko yoyote, 28, kuliko wachezaji wote walioshiriki ile michuano. Nayo ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana kitu ambacho Faisal anamzidi Jean Charles Ahoua, footwork, ability ya kudance na mpira, zile skills za ziada za kubiti mtu 1v1 na ule udambwe ambao watu wameumiss ambao Ahoua hana.
Kwa hiyo wewe kwako Abissay, Jean Charles Ahoua pamoja na Faisal Salum unaenda na yupi?
Ni muhimu kuwa nao wote kwenye timu.
Unaanza na nani?
Kwenye namba 10. No, yoyote iko sawa. Kwangu yoyote iko sawa.
Top 11, first 11 anaingia nani wa kwanza?
Kwa fomu ambayo iko sasa hivi, Jean Charles ana fomu nzuri. Sema hakubaliki kwa macho ya wengi kwa sababu wanamtaka afanye vya ziada ambavyo yeye hana.
Kwa hiyo ina maana Jean Charles anayo nafasi ya kuanza first 11 mbele ya Faisal Salum.
Ila wanachagua. Mimi nataka kuamini Faisal akienda Simba sioni kama atakuwa na luxury ya namba kama alivyokuwa anacheza Azam kila mechi dakika 90 90 90 90. Hata alivyokuwa Yanga ule msimu anaondoka, kuna time alikuwa anagawana dakika na Stephane Aziz. Hii haimaanishi sio mzuri, maana yake ni kwamba wana Simba watakuwa na wachezaji wawili wazuri wote kwenye nafasi. Kwa hiyo ili uwe nao inabidi uwape dakika za kugawana. Left kuna Mpanzu kule, kulia huku Kibu, in case wasipomuuza huenda watasajili mchezaji mwingine. Kwa hiyo room inabaki pale pale kwenye 10. Kwa hiyo lazima wagawane. Itokea Faisal amecheza, Jean Charles inabidi aingie. Kama sio mechi hii basi mechi inayofuata. Kwenye 8 tayari wana wachezaji wengine, watakuwa na Kagoma, watakuwa na Alassane Kante. Kwa position inabaki hiyo ya kugombania hiyo. Kwa maana nasema naona kutakuwa kuna ushindani. Na ni mzuri kwa Simba, ndio maana nasema muhimu kuwa nao kwa sababu uwazi tu nani anaanza. Unawaza ligi kuu, unawaza CRDB, unawaza Klabu Bingwa Afrika, unawaza Mapinduzi, unawaza nani leo kachoka, kafululiza, nani nimpe dakika, upana wa kikosi. Kwao itakuwa advantage. Lakini sioni kama ni anaenda Simba kuchukua namba tu kama ni rahisi.